Haleluya, mtu wa Mungu. Kifupi tu niseme kulingana na hali ya afya yangu, hali ya mke wangu, lakini pia kulingana kwamba nguvu za sababu iliyosababisha tununue gari ilikuwa kwa ajili ya kuzunguka nayo kwenda kuhubiri katika vijiji mbalimbali. Tulikuwa tumekusudia karibu kila kijiji cha nchi ya Tanzania tungepita. Ndio maana ni gari ambayo inapakia kwa blue card yake inapakia watu 8 na inabeba mizigo, spika na mizigo mbalimbali. Lakini kwa haya ambayo Mungu ameruhusu kwenye maisha yangu na mke wangu, kwa mapenzi yake mwenyewe. Wako watu wanasema kwamba mbona mnaponya watu wenyewe mnashindwa kujiponya na huyo Mungu wenu. Kwanza ifahamike, Mungu ana nguvu sana za kuponya ugonjwa wa aina yoyote, na huu ulio kwenye miili yetu na ile namna iliyosababisha kuondoka kwa mtoto, ana uwezo nayo. Kwa nini ameiacha? Mungu halaumiwi. Ayubu alikuwa mmoja kati ya watu wacha Mungu wa karibu sana. Mungu aliruhusu yale, wenye kutukana kwa namna hiyo walitukana, alibaki kuwa Mungu. Sasa hii gari kwa kuwa sasa hatuwezi, hatuna nguvu ile kwa sasa, na hata Mungu atakaporuhusu ile nguvu, huenda inaweza gari hii isiendane na hiyo nguvu ambayo tutakuwa nayo wakati huo. Lakini pia tunajua tukisema tuambie watu muchangie matibabu, mnaweza. Ila mara nyingi mimi napendaga hata kama utaambia watu, wewe uwe na msingi. Kwa hiyo ikiwa gari hii inaweza ikauzika kirahisi na kwa gharama nzuri, unaweza ukawa msingi, kwa sababu nawaza ikiwezekana wakati fulani, ili walau watu wasije wakalaumu kwamba hamkuchukua hatua kubwa dhidi ya ugonjwa uliokuwa juu yenu na hasa ulio juu ya mke wangu, kwa sababu mimi kama tu ninaposimama kuongea au kuhubiri au kusema neno la Mungu, nguvu za kuongea na uwezo wa kuongea ninao, basi sichukulii kama kwangu ni ugonjwa. Lakini mke wangu ambaye kwa sehemu kubwa hayuko kwenye uwezo huo, nafikiria wakati mwingine naweza nikatafuta njia ya kwenda kwenye vipimo vikubwa hata vya nchi zingine, ili tu watu sije ikatokea kutoa lawama kwamba hamkuchukua hatua stahiki kwa matatizo yaliyokuwa yameendelea dhidi yenu. Kwa hiyo gari hii ikiuzika kwa gharama iliyo nzuri, basi unaweza ukawa msingi tutakapokuwa tukichangisha watu, unaweza ukawa msingi wa kuanzia hapo. Basi watu wengine tunaambia kama unasikia kubarikiwa pamoja nasi, basi barikiwa. Ni gari ambayo nikianzia huku mbele, ndani tumepaki zote pamoja na hii, lakini nikianzia huku mbele ni gari ambayo bado ni mpya, ni miongoni mwa gari mpya sana. Gari Afrika kuwa na kilomita 15,000. Afrika gari kuwa na kilomita 15,000. 15,000, 20,000, 18,000. Afrika. Kenta kama hii kwa sehemu kubwa, wejua hii gari ni mpya sana. Kule ilikokuwa ilikuwa inafanya kazi za fire kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo ni gari ambayo sisi tumeichukua ikiwa na kilomita 12,000, imetembea kilomita 4,000, jumla ina kilomita 16,000 na hivi. Ni gari ambayo Bado ni mpya sana, yaani kwa wanaofahamu magari, ukisikia gari imetembea kilomita 16,000 wanajua gari ni mpya sana, kwa sababu Kenta kama hizi kuikuta ina kilomita 300,000, 500,000 ndipo inauzwa Japani, ni kitu cha kawaida. Kama nilivyosema, ni gari ambayo kwenye kadi yake inachukua idadi ya watu 8. Hivyo ndivyo ambavyo kwenye kadi yake imepewa nafasi kwamba inachukua watu 8. Kwa ukipakia watu 8 unakuwa uko huru kabisa barabarani, askari akwambia shuka tuone, ama tuone kadi, mbona mko wengi, basi unakuwa hauna tatizo, hauna tatizo lolote. Inapakia watu 8 pamoja na mizigo. Ile bodi unayoiona kule nyuma inainuka, na pia unaweza ukaiinua wewe ukitaka. Fedha hiyo inaweza ikatumika kuwa msingi kwa ajili ya pengine tufikirie sasa tukaangalie matibabu hata nje ya nchi, lakini baada ya hapo tutakapokuwa sasa tumejiweka sawa, bila shaka tutawatangazia na kuwajulisha watu wengine wanaosikia kubarikiwa na kuwa sehemu ya historia yetu. Lakini mwisho yote ni kuonyeshe huku nyuma ndani kulivyo kwenye hii gari. Kama haitatumika hiyo fedha kusafiri, basi baadaye tunaweza tukanunua gari ambayo itaendana na huo wakati ambao Mungu atauruhusu kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukiangalia humu ndani, hii gari iko kwa sura kama hii. Sisi kwa sababu ya kusafiri mwendo mrefu, hii bodi tumeiweka chini, lakini huwa tunaweza tukaiinua, tunaiinua hapo ilipo, yani kwa na wewe ukitaka ibaki hivyo, unainua wakati fulani fulani, sawa. Lakini ukitaka ujenge bodi kubwa tu kwa ajili ya kubebea mizigo, basi sawa. Gari ni tani 2, ni heavy duty kweli kweli. Kwa wanaofahamu magari bila shaka hawahitaji kuwaelezea maelezo ya kutosha. Kwa hiyo utakayekuwa na swali bila shaka uta comment hapo chini na utajibiwa. Asante sana, hera sana kwa kunisikiliza. Amen. Kwa hiyo ni gari ambayo wahusika wanasema gia zake ni kama za Land Cruiser. Kisha unasikia ujuzi wa magari, unaweza ukawa unasikia inavyounguruma, unaweza ukaiona ilivyopiga start. Hapo ni gari ambayo haitembei paki siku zote. Ukiangalia ila tu hata ikiwa barabarani basi na nguvu kama ya Land Cruiser na spidi kama ya Land Cruiser. Utakayesikia, lakini pia basi kwa hapa kanisani utakuja tu kaisiese, utakuja unaweza ukaiangalia ili ukajiridhisha juu ya kila ambacho utaona vema wewe. Shuti na kwambia kaa kwa huku, kaa kwa huku, shuti na ile kitu kostali cha injili pale, kama unavyoiona na huku mbele ndivyo Ilivyo. Bila shaka ukiangalia ni kitu tu ambacho kinaweza kikafanya kazi nzuri sana, hasa kwa mlio na malengo na magari ya aina hii. Kimsingi mimi siwezi kuwa na maelezo ya kutosha sana, kwa sababu mimi ni mdau wa neno la haki, neno la Injili. Hivyo ndio ninavyojua sana wema na haki. Haya makopo makopo na machuma siwezi kuelezea sana. Shaka utakayetaka kuyachunguza yeye ndio utachunguza na kuyajua, na watoto wangu ndio utazungumza nao kwa kina. Yangu ni hayo, asante sana.